Mwananchi, mambo vipi? Yes, mwamvuli umefika kila eneo na hapa ni Goba, sehemu ambapo mwamvuli wa tiketi za Yanga Day umefika na wananchi wanaendelea kukata tiketi hapa. Tiketi zimefika, mwamvuli wa tiketi huko hapa.
Ya, kweli kabisa. Kwanza awali ya yote kwanza napenda kuwashukuru Young Africans na uongozi mzima. Wametuletea huduma mpaka nyumbani.
Mpaka nyumbani.
Haina haja ya kwenda si Kariakoo, si kwenye simu unafanyaje? Unakatisha unashuka tiketi hapa.
Ongea na wanagoba waelekeze wanagoba tiketi hizi, mwamvuli wa tiketi hizi za Yanga Day upo maeneo gani?
Hapa Goba Center, kutoka tu Goba Center kama unaenda Madale mkono wako wa kulia, unakutana na tiketi za Young Africans hapa. Goba Center Sports Wear, chini hapa kuna mwavuli Young Africans, tunapata tiketi yako tarehe 12 tunakuchinja mtu pale kama kawaida.
Tunaenda Shehe wangu vipi? Picha zinaendelea na tiketi pia zinaendelea. Uko vizuri?
Nashukuru Mungu kabisa. Niko vizuri.
Umekata tiketi hapa. Kwa majina?
Nimekata orange, naitwa Kelvin Wilson, ni mkazi wa hapa Goba Center.
Ndio. Huduma hii ya mwamvuli wa tiketi za Yanga Day imefika mpaka hapa Goba. Una lipi la kuongelea hapa?
Ni kwa kweli kwanza kabisa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu. Kitendo cha nyie kufika hapa Goba imekuwa ni faraja sana kubwa sana hapa.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tunawaza tiketi hizi tunazikatia wapi, lakini kitendo cha kufika hapa kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, na nichukue nafasi hii pia kualika wananchi kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukaujaze kama mwaka jana, na pia msimu huu lazima tupige kichwani.
Ndio. Ndio. Wananchi wengine. Msimu huu lazima tupige kichwani.
Lazima tupige kichwani.
Umemaliza baba, umemaliza. Ndugu yangu, njoo hivi shehe wangu. Shehe, njoo kwanza hivi. Unaendeleaje? Kwanza umependeza mwananchi.
Niko fresh kabisa.
Ni kawaida wananchi kupendeza. Tiketi zimefika na mwamvuli wa tiketi umefika hapa Goba. Huduma hii kwako ina maana gani? Umeipokea vipi?
Nimeipokea vizuri sana. Yani hapa uzuri kwa jia yani ningejua mnakuja ningetinga uzi wangu.
Geukia huko sasa wewe. Ungetinga kabisa uzi wako. Bwana,
Tunashukuru sana.
zungumza na wananchi ambao bado hawajakata tiketi mpaka muda huu. Tiketi zinaenda.
Tiketi zinatembea, wananchi na waomba mkate yani kwa haraka sana yani. Mpaka kufika yani Jumatano
Tu tushamaliza.
tuwe tumeshamaliza.
Okay.
Nawaomba sana yani wenye Goba, naomba mje mkate tiketi. Ili tuwe wanachama wote wa Yanga Afrika ili tukutane kwa Mkapa Ijumaa tarehe 12.
Wanachama wote wangapi? Tukutane kwa Mkapa pale. Kila la kheri kaka. Bana, hayo ni maoni ya wananchi wachache ambao wameweza kukata tiketi hapa Goba, lakini miamvuli imefika kila eneo ambalo wananchi wapo. Umefika mtaani kwako, tembea uone mwamvuli, na utakapouona tu basi ujue hapo ndiko ambapo zinapatikana tiketi za Yanga Day. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz nikiripoti kutokea hapa Goba. Mwenzangu ni William Heson Shemoka. Bye bye.
Kwa maneno machache, tafsiri ya miamvuli tumeona iko mingi kweli kweli mjini hapa.
Yeah. Yes, tulipata maoni mbalimbali kwa wanachama na mashabiki wetu.
Mimi nataka tiketi mheshimiwa.
Tiketi hapa. Hapa. Tiketi nunua hapa. Tulipata maoni kutoka kwa wanachama mbalimbali kwamba wanapata shida kwenye vituo vya kununua tiketi. Kwa tukasema tunaboresha vipi eneo hilo? Tunaliongezaje hilo eneo ubora wake kupunguza changamoto ya wanachama wetu. Kwa uongozi ukaja na hii miamvuli ambayo unaiona. Miamvuli ambayo imeandikwa tiketi Yanga Day zinapatikana hapa na zikawa zina logo maalum ya tamasha letu. Lengo la kutoa hii miamvuli ni kama unavyoona bwana alivyokuja. Maana ukiona mwamvuli straight unajua kwamba Yanga wako hapa na tiketi zao zinapatikana hapa. Kwa hiyo hii miamvuli tumeisambaza Dar es Salaam kote. Na nitumie fursa hii kumwambia mwana Yanga yoyote popote katika shughuli zako, ukiwa unatembea ukutana na mwamvuli wa Yanga, aidha ni wa njano au ni wa kijani, simama hapo, kata tiketi yako mapema, tujiandae kwenda kwenye burudani tarehe 12 pale Benjamin Mkapa.
Flow yake sasa katika upande wa tiketi imekaje mpaka hivi sasa?
Yeah. Tiketi mpaka sasa hivi zinakwenda vizuri. Tiketi za VIP tumeshamaliza zote. Tiketi zile za Royal ambazo zinauzwa 600,000 na nyingine 300,000, nimeangalia kwenye mfumo pale ofisini bado kama tiketi 4-5 hivi kwa madaraja yote mawili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia wale mabosi wale ambao huwa wananunua tiketi zile kubwa kubwa zimebakia 4 au hadi 5. Kwa hiyo wawahi siku wa leo wapige simu kwenye namba tunaiweka pale kwa ajili ya kupata hiyo huduma ya tiketi za VIP. Lakini VIP B zinakimbia, zinakwenda vizuri. Kwa wale ambao wanapenda kukaa VIP B, nafasi ndio hii, waini kununua tiketi. Unajua baada ya A kuisha, maana yake demand imekuwa kubwa sana kwenye B.
C pia zinakwenda vizuri. Eneo ambalo tumeliwekea nguvu, na niwaambie wana Yanga tunatakiwa tulishambulie, sio kununua, tulishambulie ni eneo la mzunguko. Kwa nature ya uwanja wa Benjamin Mkapa, eneo la mzunguko ndio eneo linalochukua watu wengi zaidi kuliko VIP A, kuliko B, kuliko C, kuliko popote pale. Kwa hiyo tujitahidi mapema haraka iwezekanavyo tumalize ile tiketi. Eneo hili ili tufanye vizuri zaidi kuujaza uwanja, ni lazima tufanye vizuri kwenye eneo la mzunguko. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, mashabiki wote na wapenzi wa klabu hii, tuzivamie hizi tiketi kwa haraka iwezekanavyo, tununue kwa wingi ili sasa tumalize hii wiki tukiwa tumeshaujaza uwanja, na wiki ijayo Ijumaa inshallah twende kwenye tamasha. Unapozungumzia tamasha la wiki ya wananchi, kimsingi unazungumzia tamasha kubwa, tamasha bora zaidi la kimpira barani Afrika. Hakuna tamasha lingine ambalo limekusanya ubora kwenye kila eneo ukiondoa hili la Yanga Day. Kwa hiyo niwaambie wananchi, tununue tiketi mapema, tupendeze, tuje tuujaze uwanja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 12.